Kamati ya ulinzi haijui. Weka mara nyaraka hii nani? Achukue haraka haraka. Wachukua nakimbia. Wachukua story huko. Mtazamaji wa MSJ TV, tuko hapa na mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani, na katika zoezi la kuhakikisha kwamba tunaangalia changamoto zinazotokea katika mtaa wake, tumekutana na sherehe hapa na mbele tunaona kuna maharusi, bibi na bwana harusi. Lakini wakati tunafika hapa sherehe ilikuwa inaendelea na watu walikuwa wanaendelea kucheza taarabu. Mwenyekiti, wakati tunamuuliza, vipi mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mtaa, sasa hivi kuna agizo la COVID-19 kwamba kusiwe na makusanyiko katika baadhi ya maeneo, na mwenyekiti anatuambia mimi sijui kabisa, sina taarifa hiyo. Basi MSJ tumetia nanga hapa, labda tumsikie mwenyekiti na tuwasikie wahusika. Mwenyekiti, unazungumziaje swala hili? Katika harakati za kutembea katika mtaa wako tumekutana na sherehe hapa, kuna bibi harusi na bwana harusi wako hapa, lakini tumeona watu wakiwa katika makundi na kusherehekea. Unazungumziaje tukio hili?
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokuwa nimesema tangu mwanzo,
Ndio.
ni kwamba baadhi ya mambo kwenye mitaa yanafanyika pasipo kushirikishwa.
Ndio.
Hii inaleta tabu.
Ndio.
Moja ya mambo kama hivi mnavyoona, kuna sherehe zinaendelea wakati kuna kizuizi cha mikusanyiko isiyokuwa ya lazima.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hali ni kama hivi tunavyokwenda, lakini najitahidi, hakuna nyumba ambayo haifahamu juu ya hali halisi hii, ila tu ni mazingira ya watu namna wanavyo.
Ndio. Mwenyekiti, unataka kuniambia tokea asubuhi ulivyokuwa ofisini kwako una taarifa yote kwamba kuna harusi ama kuna wageni ama kuna sherehe ambayo inaendelea katika mtaa wako, ikiwa wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Yaani sina taarifa na ninaamini kwamba hata balozi taarifa atakuwa hana, kwa sababu angekuwa nayo angeshanipa taarifa.
MSJ tuko katika mtaa huu wa Mlimani na tuko na mwenyekiti. Lengo lilikuwa ni kuangalia baadhi ya changamoto zikiwa barabara, lakini harakati hizi tumekutana na maharusi, na sasa hivi ninavyosema uwanja huu ni mweupe kabisa, na hivi viti walikuwa wamekaa maharusi, bibi na bwana. Labda mwenyekiti utatusaidia, unafahamu mkazi wa eneo hili ama mwenyeji wa hapa jina lake ni nani? Unamfahamu vipi katika serikali yako ya mtaa wa Mlimani?
Huyu namfahamu, ni mkazi wa hapa, ingawa jina kamili litakuwa kwenye kitabu cha shina, lakini ni wakazi wote hawa, ni kweli wanaishi hapa nyumba hii kama familia. Lakini cha kushangaza ni kwamba sherehe hii sijui na hawajaniambia, na ni watu wangu wa karibu na ninapita sana hapa.
Balozi wa kaya hii ni nani? Balozi wao ni nani kwa majina yake kama unamfahamu, naye angeweza kutupa taarifa.
Balozi wa majina wa sehemu hii anaitwa Josephine Nyoni. Yeye ndo balozi wa sehemu hii, ndiye anayemiliki nyumba hizi. Lakini kwenye tukio hapa nilivyoangalia sijamuona.
Mtazamaji wa MSJ TV, tuko hapa katika eneo hili, na huu mtaa unaitwaje mwenyekiti?
Huu ni mtaa wa Mlimani.
Mtaa bado wa Mlimani ni ambao mwenyekiti anaufahamu vizuri. Na hapo tumekuta kuna sherehe hapa, kuna maharusi, lakini kidogo wameweza kuondoka. Labda tunaweza kupata mwenyeji. Jamani, tunaomba mwenyeji yoyote aweze kuzungumza. Imekuwaje mmefanya sherehe pasipo kupata kibali? Hata tukiachilia mbali COVID-19, lakini kuna utaratibu wa sherehe kama katika mtaa mwenyekiti.
Kaka, hebu njoo.
Tukiachilia mbali kizuizi, utaratibu koje? Tukiachilia mbali kama kuna janga hili la COVID-19, utaratibu koje kama mtu anakuwa na sherehe katika mtaa?
Utaratibu kwenye sherehe na kwenye shughuli zozote ambazo zinafanyika katika mtaa ni lazima taarifa ifike ofisini, tutoe maelekezo ya kupata kibali kwa ajili ya usimamizi.
Kaka, habari yako?
Habari nzuri.
Habari ya sherehe?
Sherehe sio sherehe kivile, ni yani kama napitisha kama dua.
Majina yako mawili?
Naitwa Abedi Makusi Mpandule, mkazi wa kata Mlimani.
Mkazi wa wapi? Unaishi hapa tulipokuta sherehe inaendelea?
Ndio napoishi
Na hapa ilikuwa nini kinaendelea? Tumekuta kuna bibi na bwana hapa wamekaa. Nini kilikuwa kinaendelea?
hapa. Sisi tulikuwa tumefunga ndoa,
Ndoa amefunga lini?
tumefunga leo.
Mmefunga leo. Mmefunga wapi? Labda msikiti upi umehusika, shehe yupi amehusika?
Shehe ameshatoka tayari. Hapa tulikuwa tunatoa zawadi, tulikuwa tunatoa zawadi tu, na mama alikuwa anatoa zawadi.
Mnatoa zawadi na wana mama. Wewe ndio bwana harusi.
Mimi ndo bwana harusi.
Utaratibu unaujua kwamba unapotaka kufanya sherehe, tukiachilia mbali janga hili la corona kwamba sasa limepungua Tanzania, lakini unajua utaratibu wa kuendesha sherehe nyumbani, kukusanya watu wawili watatu, unajua utaratibu
Utaratibu wa kuendesha,
kuwa na sherehe ama kufanya sherehe nyumbani kwako, unafahamu utaratibu ukoje?
utaratibu na uelewa.
Ni upi?
Utaratibu kama kuna pilika pilika za sherehe nini, mnafanya kwa muda mchache, basi biashara inakwisha kwa mara moja. Sababu harusi basi hakuna sio hamna kidogo cha kukesha.
Lakini mwenyekiti wako sasa, mwenyekiti wako ana taarifa?
Mwenyekiti kusema za kweli sijaweza kumpa taarifa.
Kwa nini ukumpa taarifa?
Nimegafilika mama, mambo mengi. Si unajua sherehe kama sherehe au pilika pilika kujiandaa na masuala ya ndoa.
Sijui.
Hujasikia kamziki kadogo kanalindima kwenye mtaa wako?
Nilisikia ila ndo nikampigia simu mwenyekiti nimuulize, kwa sababu nimempigia muda hii nimuulize
Ulimpigia saa ngapi? Umempigia mida hii wakati sisi tunafika ama umempigia sherehe ilianza saa ngapi?
muda kidogo, mi sijajua, ila nilipita nimempigia simu ili nimuulize hapa kuna shida gani, kwa sababu niliwaona watu, mkusanyiko wa watu, ila si mida kama saa 8.
Uliwaona saa ngapi? Tokea saa 8 saa hizi saa ngapi?
Yaani nimempigia mida kama ya saa 8:30 hiyo nilivyompigia simu mwenyekiti wangu kumuuliza, ila hakupokea simu mwenyekiti. Kwa hiyo sijaelewa alikuwa hajapokea kwa shida gani. Ila nilikuwa shida yangu kubwa nimuulize hapa kuna shida gani?
Unamuulizaje mwenyekiti yuko mbali angali wewe ni mjumbe? Kwa nini usifike eneo la tukio ukauliza wenyeji?
Kwa maana inawezekana shida ya hapa, kwa sababu mara nyingi watu wa huku wamejiwekea mazingira yao, wao wanaanza kumpigia mwenyekiti kabla ya mtu yoyote. Kwa hiyo nikataka nipate uongozi kutoka kwa kiongozi wangu mkuu wangu mimi, yani nijue je, hapa kuna shida gani? Baadaye nikaja kuuliza nikaambiwa kuna sherehe.
Unaishije na majirani zako kama jirani, unaishije nao? Una mahusiano nao vizuri?
Naishi nao vizuri sana tu.
Ulishindwa nini kuja kuwauliza hapa kuna nini kabla kwenda kwa mwenyekiti?
Unanielewa vizuri sijui ndugu mtangazaji?
Nakuelewa.
Mimi nimepita, nilikuwa kwenye pikipiki, nikaona mkusanyiko, nimetoka ofisini.
Umetokea wapi?
Nikaona kuna mkusanyiko ya mtaa.
Ofisi ipi? Saa 8:30.
Nilikuwa na kikao na mwenyekiti wangu, tulikuwa tuna kikao. Kwa hiyo kipindi napita nikaona mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo nilivyofika mbele ikanibidi nipige simu nimuulize mwenyekiti hapa kuna shida gani? Kwa hiyo kipindi nampigia simu mwenyekiti hakupokea simu. Ila nikapata jirani tena nikamuuliza pale kwa Mama Idi kuna nini? Mbona nimeona watu saa hizi nilivyopita? Akanijibu kuna harusi, harusi ya nani? Wakaniambia wenyewe wanabariki ndoa yao. Nikamwambia sawa. Ila mimi sasa na mwenyekiti kuna sehemu alitutuma kazi, yani kuna kazi ya mtaa huu tena alitutuma. Kwa hiyo ikabidi twende kwenye shughuli yetu. Saa hizi nataka nimpigie tena nimrudishie mrejesho tulikotoka kama kuna 1 2 3. Akaniambia njoo.
Asante. Huyu ni balozi wa nyumba 150 ambazo zimeongezwa. Ameweza kusema kwamba na yeye alikuwa kwenye kikao. Ni kweli tumetoka ofisini kulikuwa kuna kikao. Lakini pia naye alikuwa anampigia mwenyekiti, basi katika harakati za hapa na pale kukawa hakuna muafaka. Turudi kwa katoa tamko gani hapa katika eneo hili la sherehe ambayo ilikuwa inaendelea?
Mimi napenda niseme kwa wakati huu kwanza tuendelee kufuatilia au kusikiliza au kutekeleza maelekezo ambayo tunapewa na wizara zetu za afya. Lakini pia unapokuwa umeteleza ni afadhali ya kusema moja kwa moja nimeteleza, kwa sababu haya mambo ya shughuli mbalimbali huwa natoa maelekezo kwenye mikutano na wewe huwa unafika.
Mtazamaji wa MSJ, hali ndio iko hivi na harusi sasa imeshastopishwa na mwenyekiti. Ni kwa sababu tu ya mheshimiwa hapa ambaye ndio bwana harusi kuto kufuata utaratibu wa mtaa ama sheria zile zilizowekwa. Ukiachilia mbali janga la COVID-19, lakini pia ni utaratibu wa sheria ndogo ndogo zilizowekwa na mpaka serikali kuu kwamba unapokusanya watu hata wakiwa 10 una shughuli yoyote, basi omba kibali. Wanakuwa na mahana sana. Inaweza ikatokea chochote kitu hapa na mkashindwa kupata msaada, mkashindwa kutoa maelezo. Lakini tuko katikati ya tahadhari ya COVID-19, pamoja kwamba serikali imetuambia kwamba maambukizi yamepungua, lakini bado lazima tufuate sheria za Wizara ya Afya. Bado hatujaambiwa tuendelee kufanya sherehe ama tupige ngoma, tukusanye watu. Inaweza ikatokea chochote kile na hali mwenyekiti akashindwa kutoa maelezo. Na hapa sasa sherehe hii ndio imefika mwisho kabisa, na bwana harusi yuko tayari kusema basi nimetia amri ya mwenyekiti na balozi wangu, basi zoezi la zawadi basi mimi nimekosa. Sisi hatuna.